Madam Jessica, mimi naitwa Erasto Kirooko, naishi kwenye kata ya Julisawani, huko ndiko nakoshinda. Pia mimi ni komedi. Madam Jessica, mimi nina kero.
Wewe ni nani?
Naitwa Erasto Kirooko maarufu kama mtoto wa Berita.
Jina la kujua. Wewe ni nini?
Mimi ni comedian. Sai comedian.
Mchekeshaji. Mchekeshaji?
Mchekeshaji ndiyo, madam mchekeshaji. Madam Jessica, mimi kero yangu moja. Mimi saizi nafikisha miaka 30. Kila nikiapproach nataka kuoa, wanawake wananikataa sana.
Unatuchekesha au unahoji?
Hiyo ni kero yangu Madam Jessica.
Haya, haya.
Naomba swala la mimi lifike bungeni, nahitaji kuoa. Wanawake wananyanyapaa mimi. Kuna siku nilisema niwapeleke polisi wanawake wote wa Iringa. Haiwezekani mimi nawatongoza na approach wananikatalia. Madam Jessica, niko chini yako. Wewe ni mbunge, nifikishe swala langu bungeni, nahitaji kuoa, nifikishe swala langu bungeni, nahitaji kuoa Madam Jessica.
Haya, haya, nimekuelewa, nitakusaidia.
Nashukuru Madam.
Ah, jamani, kweli huyu kazi yake anaiweza. Kero, anakataliwa na wanawake kuoa, kwa hiyo anatafuta mke na amesema ana mpango wa kutushtaki wote wale wa level yake, sio sisi. Ili nitamsaidia, si ndio kazi ya mbunge jamani? Nitampa tuition jinsi ya bungeni pale. Nilisema ukiwa mwanaume upendwi sura. Sasa bwana Kilowoko, inaonekana fedha una. Na wadada siku hizi si tunaangalia nini? Fedha, nitatunzwa vipi? Kama tunajitahidi kuwawezesha jamani, ili mfanye nini? Muwe na uwezo. Mtoto wa kiume usibweteke, usidekedeke. We mwanaume poli poli, tafuta hela. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema utatafuta kwa jasho, michongoma itakuchoma. Mwanaume achagui kazi ya kufanya, anafanya kazi yote halali apate hela. Na ukikutana na mdada aulizi hii hela ulipata kwenye kuchimba mitaro, kwenye kuzibua vyoo, au ulikuwa unauza mkaa, aulizi, yeye anaangalia hela tu. Mmenielewa wanangu? Haya.